Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV. Napenda kumshukuru Mungu kwa kukujalia afya na kunijalia mimi afya, furaha na amani katika kuwepo katika chaneli hii ya Gidion Online TV siku ya leo. Kubwa zaidi, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wetu, Mtumishi Gideon, kwa kumjalia au kwa kumpa mafunuo mapya, furaha, hekima na maarifa katika kuifanya kazi ya Mungu na inasonga mbele isivyo kawaida. Bila kumsahau Mchungaji Violet ambaye ni mama mtumishi kwa kushirikiana naye katika kufanya kazi ya Mungu kwa upendo na furaha, maana hata tunapoona katika ibada yetu tunamuona Mungu isivyo kawaida. Ni furaha kuwepo sisi sote leo kama Mungu alivyopenda. Vile vile huduma ya Mlima Moria Ministry ipo mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Kwa wale ambao tunatokea Moshi mjini, mkoa wa Arusha, utachukua kituo kimoja cha mashine upande wa kushoto, utarudi nyuma kidogo, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ya Mlima Moria ilipo na sio mbali sana na barabarani. Vile vile huduma ya Mlima Moria Ministry ina siku za ibada katikati ya wiki ambapo ni Ijumaa na Jumatano. Siku ya Ijumaa na Jumatano ibada inaanza saa 8 kamili hadi saa 11 kamili, na ibada za Morning Glory zinaanza kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30. Tunawakaribisha nyote mje muone Mungu isivyo kawaida, na ibada ya Jumapili inaanza saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Karibuni nyote. Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025, mpako mafuta wa Mungu Mtumishi Gideon anawakaribisha kwenye mafunuo ya neno la Mungu yanayohusu bomoa, anza upya na Mungu. Mafunuo hayo yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 25 hadi ule 26. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Hapa tunajifunza mtumishi wa Mungu Gideoni alimjengea Mungu madhabahu nzuri sana, tena akaita jina lake Jehova Shalom. Vile vile Mungu akaendelea kusema naye akamwambia, mtoe ng'ombe awe sadaka, ukaiteketeze madhabahu ya miungu Baali iliyoko nyumbani kwenu. Tunamwona Gideoni aliiteketeza madhabahu iliyokuwa nyumbani kwao. Vile vile watu wa Mungu, zipo madhabahu zilizoko ndani yetu. Zipo madhabahu zilizojengwa na wakuu wa ukoo, wakuu wa miji na wakuu wa mfalme. Leo hii zile madhabahu zinatupitisha mahali pagumu kwa kujua au kwa kutokujua. Hivyo basi, kupitia mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon mbeba maono ambaye Mungu anamtumia isivyo kawaida, tutaenda kuongozwa na maombi mazito siku ya Jumapili yatakayoambatana na mafundisho ya neno la Mungu yataongozwa na mchungaji Violet Makundi ambaye ni mama mtumishi. Tutamuona Mungu isivyo kawaida. Vile vile kama Mungu alisema na Gideoni akaibomoe madhabahu nyumbani kwake kwa kutumia sadaka, na sisi vile vile watu wa Mungu tunatakiwa tuandae sadaka nzuri zitakazoenda kuharibu, kubomoa kila kilichosimama kinyume na maisha yetu, ili tukaanze upya na Mungu na tukamuone Mungu isivyo kawaida. Mwaka 2025 ukawe ni mwaka wa kung'ara, ni mwaka wa kuruka kama ndama. Hivyo basi, mtu wa Mungu, ninapenda Nikukaribishe sana, mkaribishe na jirani yako na rafiki yako na ndugu yako karibu yule pale ambapo unaona kuna jamii inayokuzunguka imekumbwa na shida mbalimbali, hawana furaha kwenye maisha yao, hana amani, hana tabasamu. Embu mlete madhabahu ya Mlima Moria amuone Mungu isivyo kawaida, kama sisi tulivyomuona Mungu na kama wewe ulivyomuona Mungu, aweze kutoka kimaombi na akafanikiwe. Madhabahu ya Mlima Moria inawapenda sana na inawakaribisha nyote mje muone Mungu kwa kupitia madhabahu hii. So nawapenda sana, karibuni nyote. Bye bye.